E bwana, mambo ni moto kweli kweli. E bwana, niweze kutoa basi shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye tayari umekwisha kwisha subscribe channel yako pendwa ya Fredy Mastory. Wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaitembelea hujapitwa na bado hujachelewa. Fanya hivyo kusubscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata all update za hapa Bongo pamoja na nje mipaka Tanzania. E bwana, taarifa ambazo tumeweza kuzipokea leo hii kuhusiana na msanii Rajabu Abdul Karimu aka Harmonize Konde Boy Jeshi, CEO wa sign label ya Konde Gang Worldwide Music. E bwana, ifahamike msanii huyo hapo baada ya kuweza kuachia ngoma yake ya Bakhresa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwenye top chart line, kule anazungumzia trending kule YouTube ipo namba 2 ikiwa katika namba 2 on trending for music, namba 1 ikiwa ni Diamond Platnumz featuring Zuchu, ikiwa namba 1. Sasa Harmonize ameweza kuweka baraa kubwa hapa Afrika baada ya kuweza ngoma yake kuweza kutangazwa katika BBC News ama BBC Swahili na kuweza kupongezwa na kudaiwa kwamba ni ngoma pendwa katika mwezi huu hapa. Ni ngoma moja ambayo imeweza kufika mbali sana mpaka sasa tunavyozungumza. Ukiingia TikTok unaweza kukutana na clip ambazo zinazidi kusambaa, watu wakiimba ngoma ya Harmonize Bakhresa kutokana basi na matukio mbalimbali wakiwaonyesha kupitia ngoma yake wakitumia kama sound katika video zao. Sasa ngoma hii hapo imeweza kuzua zaidi kubwa na kuweza kuifanya ngoma yako izidi kutrendi mpaka kuingia katika listi ya top 20 ya kule charting za Nigeria. Imeweza kuingia namba 3 on trending kule nchini Zambia, imeweza kuingia namba 1 on trending Uganda, namba 1 on trending Kenya, lakini Nigeria imeweza kuingia namba 7 on trending. Lakini ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize mpaka ameweza kupongezwa na BBC. Tafadhali subscribe kwa taarifa nyingi hapa hapa ndani ya Fredy Mastory.